Habari yako mtazamaji wa LOLEZA TV, na kukaribisha tena kwenye kipindi chetu cha LOLEZA TV. Usiache kusubscribe hapo chini kwenye maandishi mekundu hapo chini ili uendelee kupata vipindi vyetu. Mimi ni mwalimu wako na mshauri wa masuala ya uchumba, mahusiano na ndoa. Sasa kuna jambo dogo nataka kuliongea siku ya leo, na jambo lenyewe ni hili kwamba nataka kuongea na wasichana. Ni mwanaume gani ambaye kwa ujumla hafai uolewe naye? Mwanaume ambaye hafai uolewe naye. Nikufundishe jambo moja. Mwanaume, yani aliyeumbwa kuwa mwanaume, ni usalama wa familia, ni msingi wa familia, ni mlinzi wa familia. Familia mikononi mwake inakuwa salama. Huyo ndo anakuwa mwanaume. Inakuwa na usalama katika ustawi, inakuwa na usalama katika chakula, afya, kila kitu. Yaani mwanaume anashughulikia matibabu ya watoto, anashughulikia chakula cha familia kwa ujumla, anashughulikia masuala ya nyumba. Huyo ni mwanaume. Mwanaume yuko tayari kupambana kwa hali yoyote familia yake iweze kusurvive, aidha kwa kulima, kwa kuomba kibarua, yani kwa kufanya shughuli yoyote, lakini familia yake iweze kuishi. Huyo ndio anaitwa mwanaume, yani mwanaume mpambanaji. Kwa ujumla ni kwamba mwanaume anayefaa kukuoa mtoto wa kike ni mwanaume mpambanaji, mtafutaji, ambaye anahangaika, anaumiza kichwa ili wewe na watoto wako wawe salama. Na huyu mwanaume ndio maana tunasema kwamba mnapotaka kuolewa watoto wa kike msikurupuke. Mwanaume ambaye hafai kukuoa ni mwanaume mvivu. Wengi mnapenda sana tendo la ndoa, lakini hei, tendo la ndoa ukalipata hata mara moja kwa wiki, lakini ukapata mwanaume anayeweza kupigania familia yake. Hicho ndio kitu nakwambia. Yaani ukapata mwanaume ambaye anakuweka kuwa salama, anafanya watoto wake kuwa salama, anaifanya familia yake kuwa na afya. Mwanaume mvivu hafai. Na wanaume wengi wavivu wanatokana na familia walikotoka. Yaani wanaume waliodeka tangu nyumbani kwa mama zao, kwa baba zao. Nikwambie jambo moja, ukimkuta mwanaume amekulia peke yake nyumbani kwao, hana mdogo wake, vijana wa namna hii mara nyingi wanakuwa ni vijana ambao mama zao walikuwa wanawafulia nguo mpaka wanakuwa wakubwa. Ni watoto pendwa. Mtoto pendwa ni kwamba mzazi wake anampenda mno. Kwa hiyo wewe mtoto wa kike hata umpende vipi, lakini atakuwa nyumbani amependwa zaidi ya vile unavyompenda. Na ndio maana hata mkiwa na ugomvi, wazazi watamsaidia mtoto wa kiume. Kwa nini? Kwa sababu ni mtoto pendwa nyumbani kwao. Ukimkorofisha, umemkorofisha mama mzazi, umemkorofisha baba mzazi. Watoto wengine, watoto wa mwisho kuzaliwa nyumbani kwao. Mara nyingi mtoto wa mwisho anadeka kwa muda mrefu, anasaidiwa vitu vingi, anatunzwa na mama, anatunzwa na wazazi, wanamwangalia kama yai. Sasa kijana namna hii akikuoa ni hasara, kwa sababu atapenda na wewe umtunze kama anavyotunzwa nyumbani, kama anavyotunzwa na mama yake na baba yake. Mtoto wa kike utakuwa na kazi ya kutunza mume, mwepesi kuzira, mwepesi kuchukia, mwepesi kufanya maamuzi ya hovyo hovyo, kwa sababu ni mtoto ambaye alideka nyumbani kwao, anataka adeke mpaka kwenye familia yake, yani kwa mke wake. Kwa hiyo mtoto wa mwisho nyumbani kwao unapoolewa, unatakiwa kuwa makini naye sana, kwa sababu wengi wao, wapo wachache ambao ni wazuri, lakini wengi wao ni watoto waliodeka kwao. Kwa hiyo hawana uwezo wa kutunza familia.
Kama nilivyosema kwamba familia inatakiwa kumtegemea baba kuwa kichwa cha familia, lakini kuna uwezekano mkubwa mama mzazi, yani wewe mke wake, ukaja kuwa mke ukawa mume, mwanaume akawa msindikizaji kwenye familia. Asante sana kwa kunisikiliza na kutakia usikivu mwema na utazamaji mwema wa LOLEZA TV. Usiache kusubscribe LOLEZA TV. Mimi ni mwalimu wako na mshauri wako wa masuala ya uchumba, mahusiano na ndoa, Clemence Mwandambo. Asante sana kwa kunisikiliza. Karibu sana.